Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu
Rasita Mlakongoro, ukipenda unaweza ukaniita Masai ya kudownload. Ndio.
wewe Masai wa mjini.
Ndio, yaani Masai toleo mpya. Ndio. Wa kudownload tu kwenye Google.
Basi kama kawaida ya kipindi chetu tunakuwa tunatoa watu katika kituo kimoja tunawapeleka kituo kingine, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasema kwamba labda tumepandikiza watu, tumeweka watu fulani, lakini sio hivyo.
Ndio.
Tumewatoa kituo kimoja tunawapeleka kituo kingine, na dhumuni la kipindi hichi ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa watu wa maeneo tofauti fursa ya kutoa hoja kutokana na mada ambazo tunazileta katika meza kwa siku ya leo. Kama ndio hivyo, leo tutakuwa na mada mbili.
Ndio.
Mada yetu ya kwanza inazungumzia kuhusu runinga ambazo sasa hivi tumeingia katika mfumo wa digitali. Hii inamaanisha nini kwenu na zinatoa maudhui yanayowatosha nyinyi wananchi au vipi?
Ndio. Ndio yanaendana na jamii yetu.
Ehe, na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutazungumzia wale wanaume ambao akikataliwa anatupa maneno ya kashifa ama kejeli.
kwa nini unasema wale Masai? Kwa nini unasema wale? Kwa sababu sisi wanaume. Kwa nini usiseme sisi wanaume?
Ah, mimi sina hiyo.
Tena nyinyi wa Masai mlivyokuwa wakali.
Kikataliwa nasema asante sana. Ndio.
Wewe mwenyewe unacheka kwa sababu unajua ni uongo.
Nacheka kwa sababu najua ni ukweli. Kuna wale wanafanya hivyo lakini mimi hamna.
Haya Masai, basi kama ndio hiyo, sasa hivi tupate breki kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: runinga zipo katika mfumo wa digitali hapa nchini. Hii inamaanisha nini? Na je, huonyesha katika maudhui tunayohitaji?
Ehe. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu, Tanzania ilikuwepo nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki kuingia katika mfumo wa digitali na kutoka katika mfumo huu wa analojia katika nini mawasiliano ya runinga.
Ndio.
Mchakato huu wote ulianzia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2012, na lengo kuu la mchakato huu ilikuwepo ni kuendana na kasi na ukuaji wa teknolojia wa mawasiliano duniani kote. Sasa swali linakuja, kuhama mfumo wa analojia kwenda digitali inamaanisha nini kwenu kaka?
Kwa uelewa wangu nadhani tunatumia satellite katika kurahisisha mawasiliano. Alafu vile vile kwa wakati ule, wakati wa digital, wakati analojia, of course kulikuwa kuna faida zake.
Wakati wa analojia.
Faida mojawapo ilikuwa ni kwamba tunapata channel bure.
Kila kitu ni bure sasa hivi, bila pesa, huoni vingine. Kweli ni shida.
Wewe unaona ni shida?
Kwa sasa hivi
Mimi naona ni shida, nimezoea vya bure
Ulikuwa umezoea vya bure?
ya kuzungusha zungusha yenyewe.
vya kuzungusha zungusha.
Okay. Na hayo ndio ilikopo mitazamo tofauti kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo, lakini kama kawaida yetu tunapenda kushirikiana na wataalam na wadau tofauti ili tupate kina ya mada yetu. Twendeni kwenye zamandani.
Runinga za Tanzania zilihamia katika mfumo wa kurusha matangazo yake kidigitali tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2013. Lengo la kufanya hivi ilikuwa ni kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano duniani kote. Mfumo huu una faida zake na hasara zake. Ila miongoni mwa faida za kutumia teknolojia ya digitali ni kuongezeka kwa ubora wa matangazo ya televisheni, ongezeko la chaneli za television linalotokana na matumizi bora ya masafa, kuwepo kwa masafa ya ziada yatakayopatikana baada ya kuzimwa kwa mitambo ya analojia inayotumia masafa mengi, kuongezeka kwa watoa huduma wa mawasiliano ya simu, matangazo ya televisheni kupatikana katika vifaa vingi zaidi vya mawasiliano kama vile simu za mikononi na kompyuta kupitia mtandao wa internet. Baadhi ya changamoto za digitali Tanzania ni wananchi kutomudu gharama za uendeshaji, ikimaanisha kununua ving'amuzi ambavyo vinatakiwa pia kulipiwa kila mwezi ili kupata channel wanazozihitaji. Wadau mbalimbali walikosoa mfumo huu, ikiwemo Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania, yaani MOAT, na kutaka serikali irudishe mfumo wa analojia ili wananchi wapate haki yao ya kupata habari kama inavyoelezwa katika katiba ibara ya 18, huku wakiwa wanajipanga zaidi kuingia digitali. Halikadhalika, katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmoja wa wajumbe Bwana Kombo Hamis Kombo alitoa mchango wake juu ya suala hili na kusema kuwa Utumiaji wa ving'amuzi toka mfumo wa analojia na kuingia katika mfumo wa digitali umekuwa kikwazo kwa Watanzania walio wengi kutokana na uwezo wao, hivyo ni vyema serikali ikalianzisha jambo hili kwa kutumia busara ili ufanisi uweze kupatikana. Toka mwaka 2013 hadi sasa, swali la kujiuliza ni kuwa tuliyotarajia tumeweza kuyafikia ama kuyapata?
Tumerudi baada ya kupata hiyo zamandani. Natumaini nimepata undani kidogo kuhusu mada yetu ya leo. Mzee kule nyuma, unaweza kunieleza kutokana ulivyokuwa unasikia zamandani, kitu gani ambacho ulikisikia kikakubadilisha mtazamo na ukapata uelewa zaidi kuhusu mfumo wote kutoka kwenye analojia na kwenda kwenye dijitali?
Kwanza kabisa analogia tulikuwa hakuna gharama zozote ambazo tulikuwa tunazitumia, na kwenda dijitali ina maana kwamba tume improve, tumeenda kutokana na mabadiliko ya teknolojia mpaka tumefika wakati wa matumizi ya dijitali.
Ni kweli.
Lakini hii imesababisha, of course imesababisha kero imesababisha madhara fulani kwa Watanzania kwa sababu walikuwa wanatumia bure, sasa wanatumia gharama, wanaanza kutumia gharama kulipa kila mwezi.
Okay.
Kwa ndo kitu ambacho nimekipata hapo.
Umekipata, eh?
Yeah.
Okay, katika mfumo huu wa analojia ilikuwepo ni lazima mitambo iwekwe, mitambo tofauti iweke sehemu moja ili kuweza kuwawezesha watu wanaokaa maeneo hayo kupata runinga. Lakini katika huu mfumo wa dijitali tunatumia kama kaka alivyosema mwanzo, tunatumia satellite ambayo hii satellite inakuwa ina uwezo mkubwa sana wa ikikaa, yani inakuwa ina uwezo mkubwa wa kusambaza mikoa kwa mikoa. Sasa nyinyi mnaona kutokana na hii na mtazamo huu, maanake hata huko vijijini walikuwa wanashindwa kupata, wenzetu walikuwa wanashindwa kuangalia TV runinga kutokana na mitambo hii ya kizamani. Kutokana na hii, nyinyi mnaona kwamba kulikuwa kuna ulazima wa kutoka kwenye analojia na kwenda kwenye dijitali. Kaka, naona unakubaliana na mimi.
Ulazima ulikuwepo kutokana ni jambo la kidunia zaidi, na Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo katika dunia hii, ilibidi wahame kutoka kwenye analog kuingia kwenye digital. Ilikuwa hakuna njia nyingine. Lakini katika hilo nafikiri kwa mawazo yangu mimi kuna faida zake na hasara zake pia, kwa sababu wakati ule wa analog ni channel chache ambazo zilikuwa zinaonekana kwa Tanzania, lakini baada ya hii digitali kuingia zimekuwa ni nyingi zaidi.
Mimi navyoona kiukweli imetusaidia kwa upande mwingine sana, kwamba hata ukiwa nyumbani kuna vipindi ambavyo unaweza ukaamua niangalie kipindi hiki au niwawekee watoto wangu kipindi hiki ambacho kinaweza kukuelimisha. Lakini kwa upande wa pili, hao warushaji hawa wa hivi vipindi, kwa kweli kuna vipindi vingine aache kuvitazama ni shida, hasa kwa sisi Watanzania ambao bado ndo tunaamka katika usingizi huu.
Lakini faida zake, faida kubwa ni kwamba imerahisisha mawasiliano, imeweka dunia kuwa kijiji. Sasa hivi tunaweza tukajua vitu gani vinaendelea kwa nchi za wenzetu, wamepiga hatua gani, na sisi tunatakiwa tujiangalie tuko wapi na tunatakiwa tufike wapi. Ni kitu cha msingi hicho. Lakini pia kimaadili, ukiangalia sisi wa Tanzania tuna tamaduni zetu ambazo tunazifanya, lakini kutokana na jinsi channel zingine ambazo unaona kabisa watoto wanashiriki kuangalia, wanabadilika, inakuwa sio Tanzania ile ambayo ilikuwa miaka ile.
Ni kweli. Inasemekana kwamba tangia tumehamia dijitali watu milioni 9 Tanzania hapa wameacha kuangalia runinga. Hii kwenu nyinyi mnaona sababu kubwa ni nini ambao wameacha kuangalia runinga?
Mimi narudi nyuma kidogo, au watu milioni 9 sijui takwimu zimetoka wapi. Mimi nakumbuka mwaka jana nimeenda Songea, nilienda zaidi ya miaka 3 4 iliyopita nyuma, kulikuwa hamna hata hiyo television. Nimeenda Songea, kila nyumba ina ungo na mawasiliano ya simu hamna mpaka uende mlimani, lakini kila mtu ana TV anawasha jensi yake. Sasa sina uhakika hii
Hii inatokana na utafiti.
sijui utafiti huu umefanyika vipi. Kwa nani mwanzo kulikuwa hakuna kitu kama hichi.
Basi mikoa inatofautiana.
Kaka, ulikuwa unataka kuongea nini?
Nilikuwa nataka kuongea kuhusu hili swala la ghafla. Sasa ile imetokea picha imekuja, kama mimi mwanangu anaweza kaona pale mtu anambusu mwenzie, akiona baba naye anaangalia, yeye anajificha hivi kwanza ili ipite ile. Sasa kwa kweli nitakiwa ifanyike vitu vya yani mpangilio wa zile picha ambazo zinarushwa kwa watoto mkiwa mnaangalia. Hiyo ni ghafla, umesema ndio kuna kitu cha bonyeza pale. Sasa inatokea ghafla nyote mko pale, inaonekana mtu kapita pale amevaa nguo ambayo
Ni kweli unachosema, ni kweli. Ndio maana TCRA ilikuwa ina wasiwasi sana juu ya maudhui ambayo itakayoonyesha Ya channel hizi na kupitia katika huu mfumo wa dijitali.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo huo wasiwasi sio wenu nyinyi tu.
Ndio.
Kila nani.
Lakini je, mfumo huu umeleta maudhui? Hilo ndo swali. Umeleta maudhui ambayo ni yana mahitaji kwenu nyinyi?
Ninachoweza kusema ni kwamba of course umeleta maudhui, lakini kwa kizazi cha sasa, yani kwa generation jinsi inavyokuwa imekuwa ni ngumu sana kucontrol. Ndio maana unakuta hii tumekuja kwenye tumeondoka kwenye analogia, tumeingia kwenye digitali. Tumeamka usingizini, unakuta kabisa vijana, mtoto mdogo anaweza ka control akaoperate vizuri kuliko hata baba yake. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kumcontrol kwamba channel zingine asiziangalie. Unakuta kabisa baba ndo anamwambia mtoto, naomba unisaidie hivi hiki tunafunguaje. Kwa unaona kabisa watoto sasa hivi yani wameamka kiasi kwamba hata wazazi wao wanashindwa namna gani ya kuweza kuwa control.
Mimi mwenyewe ukitumia hiko cha kusema labda nikifanya hivi itakuwa hivi, sijui. Mwanangu njoo basi uniangalizie hapa. Mama, si wenzako wanafanya hivi, wanafanya hivi. Mimi nimetulia tu naangalia. Kwa hiyo kweli sitaweza kabisa kuwazuia watu.
Hii digitali nafikiri baada ya kuingia sasa kila kitu kimekuwa wazi zaidi. Kila kitu na sijui, sina uhakika sana kama hao TCRA ndo pia wanahusika kusimamia kwenye habari za simu, kwa sababu naona ajabu sana kusimamia kwenye swala la TV alafu simu wanaziacha wazi. Sababu leo mwanafunzi yuko shule ana uwezo wa kuangalia picha yoyote anayotaka duniani, ya aina yoyote ile, iwe nzuri iwe mbaya, na zaidi ni mbaya. Unaona, kwa sababu wapo wenye simu hizi za kisasa sasa hivi. Kwa hivyo mimi nafikiri kama hao ndo wanahusika pia kusimamia, waangalie pia na upande wa simu, maana kuna athari kubwa zaidi katika simu kuliko hata kwenye TV.
Hapa ni pini kuweka labda channel katika makundi. Labda hizi za watoto, hizi unatakiwa watoto na familia, hizi baba na mama, yani kuwe na makundi ambazo zina afu unakuwa unaziblock. So kila sasa hivi uko huku mtu amewasha, unakuta anaangalia vitu, ukija pale hata mwenyewe unabidi uchoke. Ukimbie, yani usiangalie, uondoke zako ingie ndani.
Kwa hiyo hapo ni kuangalia tu vipindi vya aina fulani virushwe labda muda fulani, nafikiri kitu kama hicho.
Unajua mtoto akigundua kuna kitu namficha na ishakiona kwamba hiki baba ananificha, lazima atakitafuta tu. Ukweli ni kwamba cha msingi ni kuweza kuwaelimisha. Sasa hivi Tanzania imekuwa ni nchi mojawapo ambayo imekuwa kiteknolojia. Ni kuwaelimisha wa vijana, watoto kwamba jamani, hivi vitu na hivi na hivi ni vibaya, hivi vizuri. Yeye atajua kutokana na jinsi unavyomuelimisha, lakini kumficha atajua kwamba baba ananificha, kuna nini hapa. Kuna watoto watafiti wanafuatilia kwamba sasa hivi mama, kwa nini hiki kitu nilikuwa naangalia sasa hivi hakipo? Ataenda kuangalia sehemu nyingine.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, wameongea mambo mengi sana kutokana na mitazamo yao, lakini kitu kilichotanda hapa kinaonekana kwamba elimu haijatosha kutokana kuhusiana hususan na huu mfumo wote wa dijitali, si ndio Masai?
Ndio.
Inabidi elimu itolewe ili kuweza kudhibiti baadhi ya vitu vinavyoonyeshwa katika TV zetu hususan kwa watoto.
Ndio. Ndio. Zamani ilikuwa nakumbuka, hii ni maendeleo. Zamani ukiweka ungo kwenye nyumba ya kupanga, wewe mpangaji, kodi inapandishwa. Lakini sasa hivi kila mtu anaweka ungo. Na kijijini watukumbuke walete hii kingamuzi kwenye nyumba ya giza.
Na pia wakumbuke wale ambao wanaangalia wafanyeje wakitaka kutoa hoja zao.
Nao watembelee kurasa yetu ya Facebook pale ili waweze kutoa hoja yao kupitia mada kama hii na mada nyingine inajazana top. Hata ramani pale wanapata. Utajua kesho tunatoka wapi kwenda wapi, ili na wewe uende kituo ya daladala usimame pale, tukupakia hapa ukae kama wahesabu.
Ni kweli kabisa Masai. Basi sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Mkalie gundi msitoke.